Leo tunaendelea kukagua miradi ya maendeleo. Manispaa ya Singida ni manispaa ya muda mrefu, na mipango ya watu wa Singida wanaanza kujisemea semea kwenda kwenye jiji. Sasa jiji lina hadhi yake, yako mambo lazima yawepo katika makazi ya kimji na kimanispaa ambao wakazi lazima waweze kuishi kwa utaratibu huo. Huwezi ukawa na maji taka halafu una sehemu ya kudispose vyoo vinapojaa. Kwa mradi huu ziada ile shilingi bilioni 25.6 ambayo kwa kipindi cha uongozi wake Dr. Samia Suluhu Hassan ameileta hapa manispaa ya Singida, huu ni mradi wa kimkakati ambao jumla ya shilingi bilioni 1.7 zitatumika hapa. Faida zote zimeelezwa kwenye taarifa kwamba sasa wananchi wa manispaa ya Singida nao watakuwa wameingia kwenye makazi ama aina ya maisha ambayo wananchi wa miji yote mikubwa duniani wanaishi, kwamba wana eneo la kudispose maji taka, na hii ndio utunzaji halisi wa mazingira. Kwa mradi huu umetekelezwa kwa fedha hizi zilizoletwa Dr. Samia Suluhu Hassan hapa manispaa ya Singida, na ni mradi ambao unaongeza sura ya manispaa hii na kuongeza hadhi ya maisha kwenye manispaa ya Singida. Jambo kubwa sana, tunampongeza na kumshukuru sana. Mradi huu ukamilika kama alivyosema msoma taarifa, utunzaji wa mazingira utaboreka, kutakuwa na hali ya kupunguza maradhi, kupunguza magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya kuhara na tumbo, sababu sasa maji taka atakuwa anapata eneo maalum la kitaalamu la kuweza kudispose. Lakini naamini kabisa miradi kama hii maeneo mengine kule mwisho kabisa kwenye bwawa la mwisho yanapatikana maji ambayo yanaweza kutumika hata kwa kilimo. Kwa naamini kabisa baada ya mradi huu kukamilika, mtafungamanisha mradi huu na mradi wa umwagiliaji wa mazao mbalimbali zikiwemo mboga mboga, na mji unakuwa umeanza kuwa na migodi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atahitaji bidhaa mbalimbali. Juzi alisema mwenyekiti wa chama wa mkoa kwamba sasa hivi tena wananchi wa Singida kutokana na upatikanaji wa maji na miradi ya maji, mboga tena za kukausha hakuna. Kwa tunategemea na eneo hili vile vile wako watu watajipatia kipato na kujiongezea ajira kutokana na kupata maji ya kumwagilia. Mimi kubwa ni pongezi kwa usimamizi mzuri ambao mnaofanya, lakini kuendelea kutoa wito wa kazi hizi kutimiza kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kazi iendelee, ziendelee ili sasa wananchi wa Singida waweze kuona maendeleo yanayopatikana kwenye eneo lao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana.